Uchaguzi mkuu mwezi Oktoba 2010, serikali itahakikisha amani, utulivu na umoja katika nchi yetu unadumishwa. Toa wito kwa wale wote watakaogombea nafasi mbalimbali za uongozi na wananchi wote kuepuka kujihusisha na vitendo vya rushwa wakati wa uteuzi, kampeni na uchaguzi mkuu.
Mtoto wa mkulima akazungumzia kilimo kwanza.
Azma ya kilimo kwanza iwe ni kichocheo cha kuhimiza mipango na mikakati tuliyojiwekea ya kuendeleza kilimo katika nchi yetu.
Bajeti ya waziri mkuu itajadiliwa kwa siku 3, akiomba kuidhinishiwa zaidi ya shilingi trilioni 2 kwa ajili ya matumizi ya ofisi yake ambayo inaandamana pia na matumizi ya serikali za mitaa. Marin Hassan Marin, TBC, Dodoma.
Hotuba hiyo ya bajeti ya waziri mkuu ilianza kuchangiwa saa 11 jioni hapo jana, ambapo wabunge mbalimbali walipata fursa ya kuchangia na kutoa hoja mbalimbali.
Jumuiya za wanawake za vyama vya siasa hasa wenye uwakilishi bungeni, tumeanzisha kitu kinaitwa ulingo ili kuhakikisha kwamba tunautumia ulingo kuhakikisha hivi vyama vinateua wanawake kugombea. Lakini kwa masikitiko, katika kipindi hiki cha watu wanapita pita huko kutangaza nia, kwa masikitiko makubwa tumeanza kusikia taarifa kwamba baadhi ya wakina baba, ndugu zetu, watoto wetu, wajukuu zetu wengine, wakiona mwanamke amejitokeza katika jimbo lake wanamwandama kwa matusi. Kuna wengine viongozi wakubwa tu wanasema, huyo ni mwanamke yeye anampaka lipstick, huyo malaya. Ebo, wewe una mke nyumbani kwako, una mama yako aliyekuzaa, unachukua mke wa mwenzako kwa kuwa anataka kugombea unamwita malaya? Kwa nini humwiti huyo uliye naye nyumbani mwako wewe?
Kamati yangu pamoja na mwenyekiti Mhagama tulikwenda kutembelea siku moja TVT. Wakati ule TVT tukakuta madoo ya maji katikati ya vyumba. Mimi binafsi nikauliza, mnakoga humu ndani? Wakatuambia sio mheshimiwa, samahani, maji haya yanavuja, jumba linavuja hili. Tulisikitishwa sana. Tukatoa rai, tukawaita hifadhi ya jamii NSSF katika kikao maalumu ambacho naibu waziri wa fedha alikuwepo. Hebu jamani, tusaidieni, hawa washakubali NSSF kumaliza majengo haya kwa mujibu wa taratibu zote za serikali. Miaka 5 taratibu gani hazikamiliki hizo? Mheshimiwa, sasa hivi TBC wanaruka kule kwenye kusota hawako tena, wanaruka, na ndio maana tuko tuna mipira yote. Tena tunampongeza sana Mheshimiwa Spika, amezuia kuonesha bungeni, amesema tuone Afrika Kusini mipira yote tuone. Hasa ile ingekuwa wamewezeshwa zaidi hawa, wangefanya miujiza zaidi kuliko haya. Naomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukiniita ofisini kwako
Baadhi ya asasi za kiraia nchini zimedai kuwa matokeo ya utafiti wa mchakato wa kujipima kutumia utawala bora APRM hauendani na hali halisi ya maisha ya Mtanzania, huku wengine wakisema Watanzania wengi ni wavivu na wazembe, hawafanyi kazi ipasavyo, hali inayosababisha kuzorota kwa uchumi na utawala bora. Hivyo wameshauri mchakato huo kufika katika ngazi ya chini kabisa ya kijiji ili ujue ukweli wa mambo. Utafiti huo umefanyika kwa kuangalia mambo mbalimbali kama vile demokrasia na utawala bora katika nyanja za siasa, uchumi na kijamii, ambapo mratibu wa tathmini hiyo Severinus Hyera amesema katika makundi yote waliokutana nayo mpaka sasa kilio kikuu kinaonekana ni tatizo la rushwa na kutaka kuwepo kwa tume huru za uchaguzi Tanzania bara na Zanzibar, kama anavyoripoti Upendo Wela.
Mwendelezo wa uchambuzi wa taarifa ya nchi iliyoandaliwa na mpango wa hiari wa kujipima na vigezo vya utawala bora APRM, ambapo hii leo taarifa hii ipo mbele ya asasi zisizo za kiraia kujadili na kutathmini kile kilichoandikwa humu na hali halisi ya maisha ya Mtanzania. Baada ya kuelezwa kwa ufupi kuhusu mazuri na mabaya yaliyoibuliwa katika taarifa hii na mpango kazi wa kuzitatua, washiriki walipata fursa ya kutoa mapendekezo yao.
Laziness is so high, na hapa mahali ndio maana tumekuwa maskini. Mimi nadhani moja ya mambo hapa, make sure kwamba kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi anafanya kazi katika nchi. Tukifanya hivyo hakuna njaa, hakuna umaskini.
Na mboga. Kenya wenzetu wanauza bamia nchi za jirani hapo Uarabuni. Niambie Watanzania tunauza nini
Hata hivyo, mratibu wa tathmini katika masuala ya utawala bora wa APRM Severinus Hyera amesema tayari taarifa hiyo imewasilishwa kwa asasi za kiraia na zisizo za kiraia zaidi ya 20, ambapo swala lililojitokeza kwa asilimia kubwa ni rushwa na tume huru za uchaguzi.
Hizo tume hazina uwakilishi kutoka asasi za kiraia. Sasa unakuta kwamba labda kungekuwa na sio hiyo tu, uwakilishi kutoka vyama vingi. Kwa hiyo sasa kuna watu wanazungumza kuhusu kukosa kwa uhuru. Haiwezi kuwa independent, haiwezi kuwa uhuru iwapo hali bado ni hiyo.
Tayari taarifa hiyo imetumwa kwenye sekretarieti ya bara la Afrika la APRM huko Afrika Kusini, na wataalam kutoka nchini humo wanatarajiwa kuwasili nchini mwezi Aprili mwakani kuipitia taarifa hiyo. Upendo Wela, TBC1, Dar es Salaam.
Hatimaye barabara ya Songea Namtumbo mkoani Ruvuma imekabidhiwa rasmi kwa mkandarasi wa ujenzi kwa ajili ya kuanza ujenzi wa kiwango cha lami, ikiwa ni utekelezaji wa mradi wa MCC utakaogharimu zaidi ya shilingi bilioni 71. Ujenzi wa barabara hiyo yenye urefu wa kilomita 67 kwa kiwango cha lami unaoanza mara moja umepangwa kuchukua miezi 27. Mwandishi wetu Gerson Msigwa ametumia taarifa ifuatayo.
Karatasi hii ni ya makubaliano ya kwanza kwa kazi ya ujenzi wa barabara ya Namtumbo Songea kwa kiwango cha lami kiasi cha kilomita 67. Moja ya historia kubwa ambazo hazikupata kutokea tangu nchi ipate uhuru, hasa kwa wilaya ya Namtumbo ambayo wananchi wake wamekuwa wakilalamika miaka na miaka kutaka kuunganishwa kwa mawasiliano ya lami na maeneo mengine ya nchi ya Tanzania. Lakini pamoja na haya yote, mradi huu unaelezwa kukamilika ndani ya miezi 27 licha ya mkandarasi kutamba kwamba huenda akaukamilisha kabla ya muda huo.
We know you've been expecting this road for a long time,
Tunajua mlikuwa mnaitegemea barabara hii kwa muda mrefu, au mmekuwa mkisubiri kwa muda mrefu sana.
but today it's a reality.
Leo ndio ukweli wenyewe mnashuhudia.
Na tunapenda mkandarasi awe ni sehemu moja ya mchakato huu wa kukuza uchumi kwa kujenga barabara hii katika viwango vinavyokubalika.
Kabla ya mkandarasi huyo wa kampuni ya Sogea Satom kutoa kauli hiyo, maafisa kutoka mradi wa changamoto za milenia Tanzania MCAT wa hapa Tanzania na Marekani pamoja na wataalamu wa barabara hapa nchini wamekagua sehemu ya barabara itakayojengwa, ambapo mwakilishi wa serikali ya Marekani Jonathan Saiga ameondoa shaka wananchi wa Tanzania akisema utekelezaji wa MCC kwa Tanzania upo pale pale na unakwenda vizuri.
And the partnership will construct this road on time and on budget and to high standard.
Na nategemea kwamba atafanya kwa kushirikiana na hawa watu kuhakikisha kwamba huu mradi, yani hii barabara inatekelezwa kwa wakati na kwa kiwango cha ubora wa hali ya juu na bila kupoteza muda.
Hata baada ya kukamilika kwa zoezi la kukabidhi barabara hiyo kwa mkandarasi, viongozi wa mkoa wa Ruvuma hawakusita kutahadharisha wananchi, hasa wanapokumbuka aibu ya wizi na udokozi kwenye miradi ya ujenzi.
Sitaki nione udokozi hata mahali pamoja, kwa sababu kwanza barabara ni yetu sisi, sio yao, tutaitumia sisi. Kwa hiyo asitokeze mtu mwizi, mdokozi akavamia sehemu ambayo wataweka vifaa akaiba akaondoka navyo, atakuwa ametukwamisha sisi wananchi wa Lumecha na Namtumbo kwa ujumla.
Kama kuna tatizo lolote, msiwe mnaongea ongea chini chini huko, mlete moja kwa moja kwa mhandisi au kwa meneja wa TANROADS kama kuna tatizo lolote, ili barabara yetu iishe ndani ya miezi 27 au hata kabla ya hapo.
Gerson Msigwa, TBC, Songea.
Tuangalie sasa habari za mataifa mbalimbali, ambapo kampuni ya mafuta ya Uingereza inatarajiwa kutoa dola bilioni 13.5 za Marekani. Hii ni kwa ajili ya kuwalipa fidia wale wote ambao walioathirika na kuvuja kwa mafuta katika ghuba ya Mexico. Rais Barack Obama wa Marekani ametangaza